Asante sana mabibi na mabwana wale ambao mnatazama kanda hii mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika Uchanganuzi ili nikueleze vile hali ilivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla nitamatishe kanda hii. Tangu rais mpya kuchaguliwa katika taifa lile la Marekani, Donald Trump, hakuna mageuzi ambayo yanaendelea kufanyika na mikakati inaendelea kuwekwa kabla aapishwe na kuingia afisini kama rais katika taifa lile la Marekani. Lakini kuna barua ambayo imekuwa ikipita katika mitandao ya kijamii kwamba wandani wa Mheshimiwa Rais William Ruto wamezuiliwa kutoingia katika taifa lile la Marekani liwe liwalo, na ni wanasiasa ambao wako uongozini. Lakini kuna siri kubwa ambayo imefichuliwa kuhusiana na barua hii ambayo inaendelea kupita katika mitandao ya kijamii. Kabla nikueleze ni akina nani hao ambao wanadaiwa kuzuiliwa kuingia katika taifa lile la Marekani na ni kwa nini na barua hii ilitoka wapi, naomba kushukuru wale ambao mnatazama kanda hii mahali popote mlipo. Barikiwa sana na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa kwako mpenzi mtazamaji, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na hapo kando kuna kengele, bonyeza hicho kengele. Na nia ya kuponyeza kengele ni kupata kanda mpya zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokezwa notification na YouTube channel kukufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Naomba pia usambaze hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up kama njia moja ya kutupiga jeki. Asante kwa kutii ombi langu na karibu nikueleze kwa kina. Kuna barua ambayo imekuwa ikipita katika mitandao mbalimbali inadai kwamba kumzuia mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kapseret Oscar Sudi ambaye ni mwandani wa Mheshimiwa William Ruto na waziri wa michezo Kipchumba Murkomen kwamba Amerika imekataa wasionekane pale. Na hii barua inasema hivi, kabla nikueleze: US Department of Homeland Security, US Citizenship and Immigration Services, Travel Ban. Sasa inasema kuelekea chini kwamba travel restrictions on Member of Parliament Oscar Kipchumba Sudi and the Cabinet Secretary Onesimus Kipchumba Murkomen by the US government. US Citizenship and Immigration Services, USCIS, in coordination with the US Embassy in Kenya, herewith restricts the individuals named Oscar Kipchumba Sudi and Onesimus Kipchumba Murkomen from entering the United States of America indefinitely until further consideration and advisory by the U.S. Federal Bureau of Investigations, FBI. This document therefore acts as an official entry restriction or travel ban to the above named individuals effective from 23:59 hours of 1st December 2024. The above named individuals, Oscar Kipchumba Sudi and Onesimus Kipchumba Murkomen, who are senior Kenyan government officials, investigations for receiving bribes, okay, and facilitating tenders to the Adani Group Limited. The current indefinite entry restrictions into the United States denotes that there will be suspension of visa exemption policy and the issuance of tourist visa, e-visa, and visa on Mr. Sudi's and Murkomen's said travel document. Sahihi ikatiwa pale.
na Director of the US Citizenship and Immigration Services. Sasa hii barua imekuwa ikisambazwa katika mitandao ya kijamii kudai kwamba wandani wa William Ruto wamezuiliwa, hawataonekana, hawatakanyaga katika taifa lile la Marekani kwa sababu ya kuhusika na madai ya ufisadi na kampuni ambayo ilikuwa inataka kuwekeza katika taifa letu la Kenya, Adani. Na katika uchanganuzi wa siku ya leo, sasa siri imefichuliwa kubwa na msemaji wa embassy kutoka taifa lile la Marekani humu nchini kwa jina James Hagegba. Hey, jina ngumu. Amesema ya kwamba Amerika haijatuma barua aina hiyo na kusema barua hii ni ghushi, yaani ni fake, kulingana na msemaji wa embassy ya US humu nchini kwa jina James Hagegba. Sasa hii ndio siri imefichuliwa kwamba barua hii ni ghushi. Hata mimi mwenyewe vile nimepitia barua hii, nami nilikuwa nishasema kwamba ni ghushi kwa sababu zifuatazo. 1. Sahihi ambayo imetiwa pale, ukiangalia barua zote ambazo zimekuwa released kutoka taifa lile la Marekani kupitia embassy humu nchini, sahihi si sawa, ama sahihi ambayo imetiwa katika barua hii si sawia na zile zingine ambazo zimekuwa zikionekana katika barua zile ambazo zinatumwa humu nchini. Pia number 2, kuna government seal, yaani stamp, haipo katika barua hii ambayo nimekuwekea hewani, kumaanisha ni barua ambayo ni ghushi. Pia Oscar Sudi, wamesema ni Oscar Kipchumba Sudi. Oscar Kipchumba, jina Kipchumba ni fake, haitu hivyo, kumaanisha barua hii ni fake. Na number 4, ukitazama barua hii kuna errors, mistakes kwa maandishi, individuals. Barua hii kuna fake, yani spellings ni tofauti, sio za Kiingereza kizuri katika maandishi, kumaanisha ni fake. Number 5, barua hii ukiitafuta katika mitandao ya kijamii katika taifa lile la Amerika kupitia accounts zao, barua hii haionekani mahali popote, kumaanisha ni fake. Siri ni kubwa ambayo imefichuliwa na James, na vile tumetazama hapa kwamba barua hiyo ni ghushi. Kipchumba Murkomen na Oscar Sudi ambaye ni waziri, hakuna yule ambaye amewazuia kwenda katika taifa lile la Marekani. Sasa watazamaji, ikiwa wewe ni Mkenya, ikiwa wewe unatutazama kutoka Tanzania na mataifa mengine, Amerika, najua niko na wafuasi kule ambao ni mashabiki wananifuata kila siku. Chochote kabla ya kufanya uamuzi, thibitisha kuna kile ambacho kinastahili kuthibitishwa ili kujua kwamba hii ni ghushi ama hii ni halali. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa barua hii ambayo ilikuwa inasambazwa katika mitandao ya kijamii kwamba wandani wa Rais William Ruto wamekuwa wakizuiliwa wasionekane katika taifa lile la Marekani. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, niko na ombi moja na kuomba tu kaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude, na kuna alama ya kengele, bonyeza hiyo alama ili usikose kupata kanda mpya pindi tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, na nakuomba kwa upendo wako ukaweze kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye for now.